KASACO TV, we make it happen.
Karibu na ujambo uwanja wa Young Boys, na hii ni KASACO TV ambayo inaendelea kati ya timu ya area ya kwanza na timu hii ya GHETO BOYS, ukiwa ni mchezo wa pili upande wa GHETO BOYS, lakini pia mchezo wa pili upande wa timu ya R1 ambao walicheza dhidi ya Giraffe na matokeo yakiwa ni 0-0, lakini GHETO BOYS walimbamiza vikali mechi yao ya kwanza ambayo ilikuwa kama mechi ya ufunguzi dhidi ya timu ya Hodari. Na kwenye vikosi ambavyo tutashuhudia kwenye uwanja wa Young Boys ile upande wa timu ya R ya kwanza ni pamoja na golikipa Athuman ambaye ni jezi nambari 25, yupo Oredi jezi nambari 6, Anania jezi nambari 2, yupo Rige jezi nambari 14, Sadiki huyu Akembe Inonga Baka mwalimu huyu jezi nambari 15, yupo Jean jezi nambari 4, Isenda jezi nambari 10, Kisubi jezi nambari 3, Mwene jezi nambari 9, Frank jezi nambari 8 kama kawaida, Valente jezi nambari 17, na kwenye benchi anasimama Andili Alinoti, Die Alanda, Abdal Buchwende na Alexi. Na kwenye vikosi ambao utashuhudia upande wa timu ya GHETO BOYS ni pamoja na golikipa Alima huyu Silvano, lakini pia Wilo yupo, Asokolo Sikabu, Alfani Dennis, yupo Sebo Mtambala, Masimango Kilozo, Benja Ali Abdallah Sonso na Moseka kwenye first 11. Na karibu sana, mimi ni Lopa P Bashurango, nipo na John Robert kwenye matangazo ya moja kwa moja. Yes, karibu sana kwa ajili ya kupata burudani safi kweli kweli kati ya timu hii ya GHETO BOYS dhidi ya R1, na tayari kabumbu imeanza kupitia jezi nambari 12 Wilo anacheza vizuri sana kwa Alfani. Rudia tena kwa Wilo, mwaga maji katikati kujaribu kumtafuta jezi nambari 10 Ali Abdallah Soso, lakini Nonga Baka weka moja kwa Frank, anapoteza kabumbu ile, foul. Mcheza ndivyo sivyo Kilozo, na imekuwa ni foul ya kwanza kabisa ya mchezo amepata timu ya R1 Sports. Lakini pia anasimama jezi nambari 4 kwenye free kick ambaye ni Jean. Refa anaomba kwamba mpira ugeuzwe, mpira ambao upo unakuwa si mzuri zaidi, ni mipira ambayo ni mikubwa kweli kweli, ya maingizo ya zamani sana. Haya ni moja kati ya mipira ambayo ilikuwa inatumiwa miaka ya mbele ile. Refa akijaribu kuomba mpira, lakini mipira ambayo haijaridhia kweli kweli. Jean anasimama kwenye free kick, cheza katikati kule, cheza tari Wilo Inonga Baka anatuliza kabisa kweli kweli, tuliza kweli kweli, ana level katikati pale, cheza Alfan, cheza katikati pale kumtafuta Kilozo, poteza mali ile, ondoka na mali Frank, cheza vizuri, zungusha vizuri, weka kwa Jean, Jean ana level katikati pale, Tano Sebo anaondoa nje na imekuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya R1 tena, cheza ndivyo sivyo Wilo na kabumbu ikadhama nje tayari anania aomba Frank, rusha katikati pale kumtafuta Mwene, cheza tena Anania anaondoka na kabumbu, cheza katikati pale, cheza Sebo Alfani anauondoa jezi nambari 9 upande wa GHETO BOYS ambaye ni Moseka, weka kabumbu kule, fanikiwa tayari, weka katikati pale, jaribu kumtafuta jezi nambari 23 ambaye ni Benja. Benja relax kweli kweli, jaribu kupita ile, cheza katikati vizuri sana kumtafuta Moseka tena, combination Mosek, cheza vizuri sana jezi nambari 23 Benjamin, jaribu kucheza kaskili lakini sienda naondoa jahazi na imekuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu hii ya GHETO BOYS. Cheza katikati Kaskile, Benja tena, cheza katikati pale, Inonga na ucheza Kaskile tena, Kisubi toa nje, mali imezama nje na ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya GHETO BOYS. Anaochukua ni kona ile, alijaribu kucheza mpira wakati ulikuwa hatari upo, ulikuwa hatari umetoka, na anasimama kwenye kona ni Masimango.
Na maji katikati, cheza ndivyo sivyo. Ni kona ambayo ilikuwa inaonyesha labda itakuwa ni yenye maana zaidi, lakini mcheza ndivyo sivyo ameuanza tayari. Doa Frank Alfani cheza vizuri katikati, Frank anaingia na mali ile, cheza katikati kujaribu kumtafuta Mwene. Asante. Ameuchukua tayari Silvano golikipa, na anaonyesha ishara ya kuwa kwamba anaweza zaidi. Cheza ndivyo sivyo Dennis, mali imezama nje na imekuwa hatari ya kurusha kwa faida ya timu ya R1. Nanias rusha kujaribu kumtafuta jezi nambari 17 Valente, acheza ndivyo sivyo na Wilonja. Na referee komite anasema ile ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys tena, pia kwamba ameiba Kisubi ambaye mara nyingi sana tunazoea kumuona akiwa kama nahodha timu hii ya R1. Kisubi cheza katikati kwa Frank, Frank tena kwa Kisubi, Kisubi anamwaga maji katikati, Dennis pia golikipa, chukua Silvano, hii ni mali yako hii halali. Anaanza Silvano kwa Dennis, Dennis cheza kwa Sikabwe Asokolo, poteza mali ile. Method Isenda levo katikati kumtafuta jezi nambari 9 Mwene, weka kwa Frank, relax kweli kweli Frank, cheza katikati pale, jaribu kucheza Sebo Kaskila anajaribu kuondoa jahadhi, lakini kabumbu inaenda ndivyo sivyo. Method Isenda Kaskil cheza nje, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Ghetto Boys. Sikabwe ama ukosa mchezaji Jean weka katikati kumtafuta Masimango, fanikiwa tayari Masimango na ucheza katikati, unaenda ndivyo sivyo. Athman golikipa uchukua na uanza tayari kwa Inonga, cheza vizuri kumtafuta Valentin Ananias, anaingia katikati levo kule, mawasiliano yamekuwa ni madogo kati ya Anania na jezi nambari 17 Valentin ambaye alikuwa anamuonyesha njia kweli kweli ya jaribu kuingia. Mwanza Silvano kwa Alfani, cheza katikati vizuri kumtafuta Kilozo, Kilozo na levo pale kumtafuta Masimango, Masimango na kabumbu ile, lakini chezewa mazambi na mchezaji jezi nambari 2 ambaye ni Anania, kwani faulu ya kuelekea upande wa timu ya R1, na anasimama tayari jezi nambari 12 ambaye ni Wilonja. Jezi nambari 12 ambaye ni Wilonja anachukua kabumbu ile. Magamaji katikati kule, cheza Ranias, cheza Frank Mwene kama anamdanganya Dennis Sekela hivi, Afari anachukua mali ile, cheza kumtafuta Kaskil Method Senda, cheza vizuri pale kwa Frank, cheza ndivyo sivyo. Alfan Wilo jaribu kucheza kumtafuta Kilozo, cheza ndivyo sivyo, anapoteza mali ile. Cheza Michel Kisubi, Kilozo tena, cheza kwa Wilo, cheza katikati kwa Masi, cheza tayari Ananias, mali mezama nje na ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys. Wilonja cheza kwa Kilo, cheza kwa mchezaji Wilonja tena, Ali Abdallah Sonso, cheza ndivyo sivyo, cheza tayari Jean Abdallah Sonso, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri Oret Methodi Senda kama anamdanganya hivi, kutana na Benjamin Senda. Methodi tena ameokoa jahazi na imekuwa ni mali ya kurusha tayari kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Cheza Moseka, asante. Chukua mali ile, jaribu kucheza nje.
Mputu.
Mputu. Na tayari refari ameamuru ziongeze dakika 2 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa bado ni bila bila kati ya R1 Sport dhidi ya timu ya Ghetto Boys. Senda Method poteza kabumbu ile, cheza vizuri mchezaji Sebo already amemchezea vizuri jezi nambari 23 ambaye ni Benja na akaunawa ule. Cheza katikati ya uwanja Oreid, cheza mwene Alfan, cheza Sonso ani na spidi kweli kweli, mezama nje na imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1. Mania cheza katikati, tafuta Valentin, cheza vizuri Sonso, cheza tena Wilonja, cheza Inonga, cheza Frenki Kisubi, jaribu kuondoka na mali ile, kutana na maukuta ya dhahabu, bado Kisubi ana kabumbu ile. Frank anawazungusha kama chapati timu ya Ghetto Boys na wamekubali hawa. Weka katikati pale Valentin, bara na mali ile, cheza vizuri Alfan Kilozo, Baka Mwalimu Wilonja, cheza vizuri sana Kisubi na zuia tari Wilonja, cheza katikati, cheza ndivyo sivyo Jean Inonga, Baka Mwalimu, cheza kwa Anania, Anania tena kwa Inonga, levo katikati Sebo, cheza ndivyo sivyo Sebo akimchezea Kisubi. Ile ni foul kweli kweli ya kuhatarisha maisha ya mchezaji, kacheza ndivyo sivyo. Jezi nambari 15 ambaye ni mchezaji Sebo Tambala huyu, na ameonyeshwa kadi ya kwanza ya njano ya kwanza kabisa ya mchezo. Ile ni hakika na ni haki kweli kweli kuonyesha kadi ya njano. Simama Sadiki Akembe Mwalimu Inonga huyu moja kati ya mabeki ambao wanacheza mpira biliani kweli kweli, under pressure, lakini wanaumudu mchezo. Sadiki Akembe cheza vizuri kwa Frank. Sadiki tena cheza katikati, tafuta Kisubi, goal kick. Acha tuendelee, anataka kumaliza. Zimeisha hizo. Chungie karatasi, chungie karatasi kwanza. Anza Silvano. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa mzani ukiwa ume level 1-1 bila bila kwa mna faida ya timu yoyote kwenye kipindi hichi cha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ghetto Boys 0 R1 0. Mimi ni Captain El Milagroso Sango Empire on the fire inakuletea matangazo ya moja kwa moja. Unaweza kuniita Lopa P Bashir, nipo na Johnny Robert. Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kipindi cha pili.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu na ujambo kwenye kipindi cha lala salama hichi kati ya Ghetto Boys dhidi ya R1 kwenye uwanja huu wa Young Boys. Matokeo ya kipindi cha kwanza yakiwa bado ni 0-0, R1 akiwa na pointi 2 kwenye mechi mbili zote ambazo amecheza, lakini pia timu hii ya Maendeleo Makawaji kule katikati Dennis Sekela, timu ya Ghetto Boys ikiwa na pointi 5 kwenye matokeo haya. Alimfunga Hodari, lakini pia alifanya suluhu ya 0-0 dhidi ya timu ya Chipukizi Papa Juma, na huu utakuwa ni mtarange wa mwisho kabisa kwenye hili kundi. Aina mechi bado moja kwenye cheza dhidi ya Jirafe, mpira ukiwa kwenye umiliki wa timu hii ya Ghetto Boys. Sonso cheza vizuri sana, Rige Isenda Method cheza vizuri sana, penyeza ile, cheza Kisubi, mwekea Method Isenda, Senda Method kama nanganya hivi, tafuta njia, pigwa chenga biliani, amecheza ndivyo sivyo. Alfani na wazungu wamekuwa ni wa ziada sana. Kule makubwa kule wanauza maji.
Mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya R1. Senda Method rusha kujaribu kumtafuta Alinoti Riziki, cheza katikati, Senda Mwene! Ewa! Vizuri sana. Goli halali sana hili. Senda Method ameweka kwa Mwene na Mwene akasema thank you very much Emwa. Kaweka upande wa pili, bao moja kwa faida ya R1. GHETO BOYS 0. Golikipa Silvano amepishana na gari la mshahara na kamesindikiza mpaka ndani, na nyavu zote zikavimba zikasema Kimo brother. Mashabiki wa R1 wana relax kweli kweli. Moja kati ya bao safi kweli kweli kutoka kwa jezi nambari 9 mgongoni ambaye ni mchezaji Mwene, moja kati ya wachezaji, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Excellent ya S ya kwanza pale. The Red White wana relax kweli kweli. 1-0 kwa faida ya timu ya R1 kwenye kipindi hichi cha pili. Cheza vizuri Sonso Ali Abdallah, kataa pale Rige Frank kanda kabumbu inakubali ile brother mwao. Frank anaugonga kofi pale, cheza ndivyo sivyo, mali inakubali ile. Cheza Ananias Benjamin anautoa nje. Imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya R1. Anakuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya R1. Anania anaambiwa kwamba umeiba takriban miguu mingapi hivi. Rusha kwa Rige. Rige anauinua juu pale kumtafuta nani? Wilo anaficha kabumbu ile. Cheza katikati kwa Kilozo, lakini amechezewa ndivyo sivyo na Frank. Mpira umeanza na spidi kweli kweli. Cheza Dennis, cheza Nania Masei, cheza Rige. Alfan ondoka na kabumbu tena mwene. Cheza vizuri kumwachia Methodi Senda. Magabaji katikati kule. What is it? Super save ya Silvan. Mmoja kati ya magolikipa ambao umeona ameinuka vizuri. Riziki Alinot alikuwa anajaribu kuweka ndani kule mali, lakini golikipa akasema I'm alive brother, I can't concede 2 goals in 5 minutes. Moja kati ya save za maana sana zile.
Haujajilipa?
Cheza kona ile.
Ile mechi tamu sana.
Alinoti Riziki cheza kona kwa Method, gonga kisigino pale nje. Wameanza kupress kweli kweli, R1 watakuwa wameamka hawa, unaweza ukadhani wamepokea labda mshahara umeongezwa upande wao. Cheza vizuri sana Method Senda, cheza Kalfan Sadiki, cheza katikati tena, cheza vizuri Tari Jean Method, weka kule tukimbie brother. Alfan cheza nje. Mali imekuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya timu ya R1. Mchezaji Riziki Alinoti ambaye amepata nafasi ya kufanya sabu kipindi cha pili amekuja na spidi kweli kweli. Ube Mputu. Mputu anaanza tari already, cheza vizuri Mwene Inonga Baka Rige, cheza sifuri kabisa, cheza already Kisubi, cheza vizuri kumtafuta Methodi Senda, kabumbu inaishi ile. Senda Method cheza katikati, Kaskile bado nayo Frank Super Franki tafuta njia anakutana na Masei.
Yaani huyu hapa yupo sawa hapa. Mashabiki wanaingia.
Cheza Sadiki, cheza vizuri Sikabwe, Sonso, cheza Oredi, cheza Kaskile, huna kichwa uchezi brother. Cheza tena Kisubi, cheza vizuri Kabumbu inakubali Method, cheza ndivyo sivyo Kaskile. Inakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu hii ya Ghetto Boys ambao wako nyuma kwa bao 1-0. Toka Kilozo na nafasi yake inachukuliwa na Espo Pierre Gabon. Anatoka pia Masi na nafasi yake inachukuliwa na Ngomu Msombwa. Cheza katikati kule, cheza Dennis Sekela ameunawa mwenee. Ameanza hatari Dennis. Nani ameucheza? Amechukua hatari Wilo. Luja katikati pale. Anania anaucheza. Cheza vizuri Rizik. Frank anauchukua mpira kwa kwenye umiliki wa timu ya R1.
PTS ni Gabo ni wowote.
Magabaji kona, cheza vizuri sana Methodi Senda. Fata kabumbu hii. Sebo jaribu kucheza Isenda Method anafanya block. Cheza kule kwa Isenda Method, hatari kwenye lango la timu hii ya Isenda Method. Cheza kule, anaingia Riziki Alinoti, anakuja weka goli kule. Assist moja bilioni sana ile. Cheza vizuri sana Isenda Method. Anasema mimi ni Ronaldo, ulimwengu wote huu ni wangu. Alicheza vizuri sana Method. Na Riziki Alinoti alipokuja Silvano kaweka kubaya. 2-0 kwa faida ya timu ya R1. Wakati nikizungumza na Victor Chambala, mmoja kati ya mwanakamati huyu wa timu ya Ghetto Boys, alisema kwamba zikiwa ndogo hapa ni 4. Hii ni historia brother, zikiwa ndogo ni 4, lakini bado 2 kwa faida ya timu ya R1. Hatujui aggregate itasoma 4-2, aidha bado muda wa kuzifunga haujawadia. R1 wameamka kweli kweli na wanacheza kabumbu biliani, wanaucheza wa chini, moja kati ya kabumbu ambazo hata ukitumwa nao dukani lazima ulete pesa brother. Ukitumwa na kabumbu wanaocheza ukienda dukani lazima wakupe pesa, wanakuambia wauze bidhaa upewe pesa. Pesa aliyotoa Isenda ni pesa ya kuomba mkopo benki, na unadai nataka shilingi ngapi, unalipa ukipewa. Baba unasema kwamba mimi nahitaji hela, na wanaambia ukipewa utalipa ukitaka. Ni moja kati ya pesa ambazo zilikuwa biliani ya kutaka kuokota, kwa sababu kwenye Afrika inakuwa ni vigumu sana kuwashuhudia watu ambao wanakuwa wanacheza kwa moyo mmoja kama alivyocheza. 2-0 kwa faida ya timu ya wekundu wenye rangi pia nyeupe, si wekundu wa Msimbazi hawa. Kucheza kule Valentin, cheza kwa Moseka Wilonja. Wilonja anamwaga maji katikati, cheza vizuri sana already. Riziki Alinoti mfungaji wa bao la pili, cheza kwa Wilonja. Wilonja anacheza kwake Pierre Gabon. Gabon anaweka katikati, anauondoa Tari Lige, cheza Sebo, mali imezama nje na ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1. Anachukua jezi nambari 6 Ored, cheza kwa Method, jaribu kugonga kisigino Kaskile, anafanya block na alimedi ya kurushwa kwa faida ya timu ya R1 tena. Chukua tena Oredi, cheza kule Isenda Method, Kisubi fanya block tayari Pierre Spo Gabon, cheza kule Anania anaukosa Inonga Baka mwalimu baba mzazi mali na kubali ile, cheza katikati Spo ficha mali ile levo kwa Ngomu Msombwa.
Poteza mali, cheza kwa Method. Hatari kwenye lango ya timu ya R1, Senda Method. Jaribu kutafuta mguu Senda, kama anamdanganya hivi, anaingia tayari kwenye box. Cheza pale Method tena. Imekuwa ni charge ile wanasema. Cheza Alfan. Ingia Lizik. Cheza Dennis Sekela. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya R1. Purukushani zilikuwa nyingi na mawasiliano kwa ni madogo sana kati ya mabeki hawa timu ya Ghetto Boys. Naanza Frenki kumtafuta Alinot. Cheza tayari Kaskile. Cheza moja kwa Msombwa Ngomu. Cheza ndivyo sivyo Getre, lakini amecheza ndivyo sivyo mchezaji Kisubi. Ni kabumbu ya kwanza tayari. Alfan cheza vizuri. Sadiki Akembe, kona ile nawekea mkono na Benjamin na kabumbu ikawa imekubali. Kona ameanza tayari kwa Sonso. Sonso anaweka kule Kubaya. Achukua Athman, anza kwa Sadiki tena, levo katikati, Msombwa Ngomu, Rige, cheza ndivyo sivyo Spawn ametoka nje, jezi nambari 14 ambaye ni Rige. Aliyechezewa ndivyo sivyo na Espo Pierre Gabon, na atakuwa ameumia kweli kweli kwa sababu kiuno kimekubali, na ukiona mwanaume analia chakuwa na ndivyo sivyo. Already cheza kule Sikabwe, mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya R1. Cheza already, rudisha tena, cheza tena already. Frank cheza katikati vizuri, weka boli kule kwa Method, zinapigwa pesi za kizazi kipya. Senda Method, Silvano Pierre Gabon poteza mali ile. Frank cheza vizuri, jaribu kumtafuta Getre, cheza moja kwa Nania, cheza Frank levo katikati pale kwa Isenda Method, kabumbu inaishi tena. Method anapita ile kwa Kaskile na maji katikati kule, Kisubi. Ile ni pesi brother, ambayo ukifika nayo hata kwenye bank unaambiwa hela hizi hapa chukua, lakini ameshindwa kufanya confirmation ya kuonyesha ilikuwa ni assist. Kuja Balongo la BFA kuchukua nafasi ya jezi nambari 15 ambaye ni mchezaji Sebo Mtambala. Anaingia Balongo la BFA na itakuwa ni goal kick. Anakuja pia mchezaji Alanda, jezi nambari 22 wa timu ya R1 kuchukua nafasi ya Rige. Kati golikipa Lima Pilipili Silvano anatoka Rige na nafasi yake pia inachukuliwa na jezi nambari 22 Alanda. Naanza Silvano, Kaskile, Sonso, cheza ndivyo sivyo, Kisubi cheza vizuri, Frank cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje na ni ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Chukua Gabon, mali inapita hii. Sadiki cheza vizuri sana kwa Frank, cheza vizuri kwa Jean, Jean na levo katikati kumtafuta Mwiba wa mchezo ambaye ni Senda Method tayari amezuia. Mwaga maji katikati, tafutia Riziki Alinot, weka shuti kule. Frank walizubaa tu, ilikuwa ni kabumbu ya wenyewe kucheza pale, lakini position ya Mastrikers ilikuwa imekaa ndivyo sivyo. Tunacheza dakika ya 88 ya kipindi hichi cha lala salama, matokeo yakiwa ni 2-0 kwa faida ya timu ya R1 Sport. Silvano tena kwa Dennis Ekela, weka boli katikati kumtafuta Bienfait Balongerwa. Anania cheza ndivyo sivyo. Riziki Alinot, Riziki cheza kwa Balongerwa, Bienfait first touch ile ucheza nje. Anania ameucheza nje na ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya GHETO BOYS. Achukua Wilonja, cheza katikati kwa Sonso. Sonso inamwekea Moseka, Sadiki Akembe. Moseka anasindikizwa tu nje. Cheza Sadiki, cheza Horedi, Frenki cheza kumtafuta Isenda Method, tawa nje na Mputo anasema ziongeze dakika 8 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za kipindi hichi cha lala salama. Na kumbuka matokeo ya mechi imekuwa ni tough sana upande wa timu ya R1, 2-0, na tayari kabumbu inaelekea kabisa kwenda ukingoni. Athman anaanza moja kwa moja kwa Sadiki, cheza katikati vizuri sana Sadiki, ile kucheza kwa Jean, poteza mali Dennis Ekela, cheza vizuri kumtafuta Asokolo Sikabwe, mwaga maji katikati kule Msombwango mu Sonso, cheza vizuri Alanda Sikabwe tena, cheza Espon, rudisha kwa Dennis Ekela, cheza sifuri kabisa kumtafuta Soso. Kabumbu inaishi, weka katikati kule, hakuna mtu, aambiwa njoo. Anaanza tayari kwa Ananias, cheza moja kumtafuta Jean, weka boli kumtafuta Methodi Senda, cheza moja hapa ni Ketre tana na golikipa amekuwa lezi sana kuliko nambari 9 ambaye alikuwa usukani kipindi cha kwanza, ambaye ni Mwene Anania. Cheza ndivyo sivyo, Msombwa poteza mali ile. Frank anamwekea tena Isenda Method levo pembeni pale Dennis Ekela na Wilonja, cheza vizuri kumtafuta Bienfait Balongero, anamwekea tena Wilonja. Wilonja cheza katikati vizuri, levo kwa Msombwa Ngomu, Inonga Baka Espo Pierre Gabon, cheza kwa Sonso, offside. Alikuwa tayari amejenga banda Ali Abdal Sonso, ni ingizo jipya hili kutoka mjini. Cheza vizuri Kisubi kwa Frank, ficha mali vizuri sana Frank, anawazungusha kama chapati na wote wamekaangika, mwaga na mafuta kule. Riziki Alinot weka boli vizuri, moja kati ya pesi yenye macho nne. Kisubi anaingia kwenye box tayari, levo pale Sikabwe na tayari ni kona ile. Alijaribu kupenyeza pesi kumtafuta Riziki Alinot, lakini beki akawa tayari ameucheza Sikabwe ya Sokolo na tayari ni kona ile.
Tunaenda Moseka, tunaenda.
Na kwenye kona anasimama Riziki Alinoti, mfungaji wa bao la pili ambaye ni jezi nambari 11 mgongoni. Amurisha tayari na refari. Riziki Alinoti anacheza vizuri sana, cheza vizuri sana Silvano, na anaanza moja kwa moja kwa Benjamin Mali na dunda ile. Alanda kwa Dennis Sadiki, cheza vizuri sana Moseka, tukimbie brother. Moseka fatwa na Sadiki Akembe mwalimu, jaribu kupita, cheza vizuri sana kwa Espo. Espo ana level katikati kule, Asman cheza tayari kwa Jean. Jean anacheza kwa Frank, cheza tena Franki kumtafuta Getre, kabumbu inaishi ile, cheza sifuri kwa Jean, cheza tena Frank, ficha mali ile, weka katikati pale Alfan, cheza Bienfait Espon Pierre Gabon kumtafuta Ali Abdallah Sons, Ali Abdallah Sonso, cheza Anania, mali mezama nje tayari, Ilonja Alanda ingia katikati kwenye boksi, fanikiwa hatari kwenye lango ya Chibwe, cheza ndivyo sivyo, kacheza ndivyo sivyo. Benjamin aliingia kwenye boksi mpaka ya golikipa, akaingia bafuni akaomba maji akapewa tena maji ambayo yalikuwa yamechemshwa kweli kweli, akaoga vizuri, akaomba mafuta ile anatoka, akatoka bila nguo, akatoka uchi kweli kweli. Cheza vizuri sana already kwa Frank, wana relax kweli kweli. Combination ambayo itakuwa ni nzuri sana kwenye league ni pamoja na Frank na Kisubi. Cheza vizuri sana Frank, pigwa chenga unabaki Sport Pierre Gabon. Cheza Frank, cheza kwa Uredi, weka katikati pale Kisubi, cheza kwa Izenda Method, Izenda Dennis Sekela amegeuka kuwa golikipa, cheza kwa Sikabwe Frank Super Maestro, baba mzazi, kabumbu inakubali ile. Wanatafuta mpira kwa Tuchi Ghetto Boys, braza mwenei uwanjani, cheza vizuri Frank tena, zinapigwa pesi biriani, pesi nyama nyama kweli kweli. Getra anaficha mali ile, Kisubi anaugonga kofi, kabumbu inakubali. Horedi anawakanga kama chapati, wamekaangika wale. Super Maestro Isenda Method, baba mzazi, mali inakubali ile. Cheza Kisubi katikati kule, Alfan Dennis Ekela, Ekela kwa Msombwa, Msombwa anaweka katikati, Alanda anaweka katikati tena, cheza tena Benjamin, jaribu kumtafuta Sonso, cheza ndivyo sivyo, Anania anautoa nje. Kutoka anacheza dakika ya mwisho, cheza katikati pale, cheza vizuri, mwambia njoo, cheza vizuri sana golikipa Asman ni golikipa mwenye viwango vya hali ya juu, the way anavyotulia, anacheza na relax kweli kweli. Cheza juu, weka riziki kumtafuta Getre, lakini anafatwa na electric offense Dennis Ekela. Getre anachukua tayari kabumbu ile, cheza sifuri, moja kati ya pesi ambazo ni biriani kweli kweli. Jean cheza vizuri sana Frank. Frank levo katikati kumtafuta Method, cheza vizuri pale kwa Ored. Oredi! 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 Weka shuti kule! Akili ni zaidi ya mwili brother, akili ni zaidi ya mwili brother. It's a method. Pesi ya tatu assist ile anatoa pesi moja biriani kweli kweli. Alimwambia Oredi nitaweka kabumbu nyuma na akauweka nyuma. Oredi akasema naachia mimi brother, weka moja kati ya shuti shuti kweli kweli. Ulimwengu wa soka brother unahitaji furaha. Ghetto Boys CG imekubali, kabumbu bado inaendelea, kabumbu raha duniani. Mashabiki wana relax kweli kweli, wanapata raha kweli kweli. Isendane ngumzo brother, moja kati ya manamba 10 ambayo ni hatari kweli kweli. Hii ni Kasaco TV Cup ambayo inaendelea, na sisi ni Kasaco TV ambao tunakuletea matangazo ya moja kwa moja. Mimi ni Captain Eli Milagroso.
Na hii leo Omi anashika usukan. Mashabiki wanasema R1 tumekuja tena, sisi si mabingwa watetezi, bali sisi ni mabingwa. Hii ni kauli ambayo mashabiki wa R1 wamezoea sana kusema. Ghetto Boys wanalia pole, wanalia pole sana. Mashabiki wa duniani 3-0. R1 kipindi cha pili kimekuwa chenye faida zaidi, moja kati ya sabu ambazo zimezaa matunda kweli kweli. Riziki Alinote amekuja kubadili mchezo kweli kweli. Golikipa Silvano karibu kudive golikipa Silvan, lakini nyonga ni muhimu brother. Wewe ni nani udake mshuti kama ule? Ule ni mshuti wenye kina kirefu brother, moja kati ya makombora vita vita kweli kweli. Unaweza ukajiuliza hii R1 ambayo ilikuwa inakimbia kwenye ligi ya watoto wadogo walikuwa wanajiseti aidha vipi? Pointi nne ambazo ni muhimu zaidi kwa upande wa timu ya R1. Sonso cheza ndivyo sivyo, already mfungaji wa bao na ile ni kona. Wamepata kona ya mwisho. Timu hii ya Ghetto Boys anaenda kupiga tayari Balonge la BFA, jezi nambari 7 na ingizo jipya hili. BFA Balongelwa mwachia Wilonja, Wilonja acheza katikati, mpira kwa dakika 90 zinaondoka kwa faida hii ya R1 ambayo ni mechi ilikuwa ngumu kweli kweli kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kikawa chenye faida zaidi kwenye upande wa timu ya R1. 3-0 kwa faida ya timu ya R1. Mimi ni Lopa P Bashilong na usukani wameshika wote wa Kasako na ujua Zedon kwenye kukata kweli kweli na kukili. Ni Kasako TV Cup ambayo inaendelea na ili Kasako TV. Tukutane kwenye matangazo ya moja kwa moja kwenye viwanja vya hiyo kesho. Usisahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasako TV. Bye.
Kasako TV, we make it happen.